Siku nyingine tena tunapokutana hapa kwenye ChillnaSky. Kama kawaida ni show ambayo inakujia kupitia hapa Clouds Plus. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Ni show ambayo kama kawaida inakutanisha na watu ambao unawafuatilia, unawakubali, na kupitia kipindi hiki unapata fursa kuwafahamu vyema zaidi. Mgeni wangu leo ni mshereheshaji, mchekeshaji, yeye ajiita MC wa taifa, anaitwa MC Pilipili. Lakini ukitaka kumuita jina lake la kwenye cheti basi muite Bwana Emmanuel. Tarehe 25 moja hiyo au?
Ya, tarehe 1 mwezi wa 10.
Okay. Mara nyingi mtu anaitwa Emmanuel huwa anazaliwa tarehe 25, lakini nimeshaona wengi tu ambao hawajazaliwa siku ya Christmas lakini wanaitwa Emmanuel.
Yes, wengi tu. Ah, yeah. Yeah.
Au sio?
Unakuwa na sababu tofauti tofauti. Mara sijui huyo zile za mjomba wake pia anaitwa Emmanuel.
Mhm. Wewe yako ipi?
Unajua zile huyu nitampa jina la baba au nitampa jina la mama.
Ah, okay.
Au huyu nitampa jina la mjomba.
Okay.
Yeah.
Mhm. So, Emmanuel Matias.
Emmanuel Matias, yani Emmanuel Matebe Matias.
Okay. Wakati unafundisha ulikuwa unaitwa mwalimu nani?
Mwalimu Ima, Mr. Ima.
Mr. Ima.
Mr. Ima, Mr. Ima, Saa Ima.
Okay. Sawa sawa, unamfahamu vizuri sana MC Pilipili, lakini kupitia show hii ya leo naamini mpaka inamalizika utamfahamu vyema zaidi, au sio?
Yeah. Yeah.
Tumekuwa tunawasiliana na kufuatilia kwa kipindi kirefu, tumeshawahi kukaa tukazungumza story kadhaa, lakini mambo yanabadilika.
Yeah, yes, yeah. Ni kweli.
Hii ni mara ya kwanza kukaa kuongea na wewe ukiwa mume wa mtu.
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Yaani pete ikiwepo, kwamba interview ikiwa ndefu simu zinaanza kupigwa.
Unaona? Ehe. Unaona? Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana.
Ni kweli, ni kweli, it's true. Yeah.
Kwanza hongera, nikupe hongera ya kwenye kamera ya kuuaga ubachelor.
Nashukuru. Nashukuru sana bro.
Au sio? Na umekupendeza, lakini
Eti
maisha ya ndoa yamekupendeza sana.
yeah, na mimi naona.
Kwa sababu naona friji na kubali.
Kabisa.
Wanifuata mie wewe unaona.
Nakupata wewe sasa. Na mimi naona mke wangu na mke wako kuna vitu wanashare.
Ehe.
Pamoja na kwamba wote ni warembo lakini wote jikoni wako sawa.
Okay.
Maana naonaga bwana mama kwenye kila nani anataka anatufundisha sijui kuku wa kupaka sijui nini.
Kwa sababu Mhm.
Kwa unajua hivi vitu wanavyotufundisha hapa vikishakamilika inabidi kama familia ndo wanakula sasa kabisa.
Walaji ndio sisi. Na of course wa kwanza kabisa ni baba.
Baba ndo anachagua nipe paja.
I say, ni siku nyingi sana na kufuatilia, naona vitu, lakini bahati mbaya wakati tunazungumza hapa,
Ya, ni kweli. Yeah.
miongoni mwa sekta zilizoathirika sana na janga la Corona COVID-19 ni nyinyi washereheshaji.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Bana, mnaishije MC?
Bwana, halo, yani mimi katika maisha yangu toka naanza sikuwahi kudhani kama ingekuja kutokea siku kama hali hii ikawepo.
Kama hali hii ilivyo.
Sababu watu wanaoana kila siku bwana.
Yes.
Cha muhimu hapo mimi ni kutunza tu brand yangu, nifanye hichi sipotee nani, lakini watu wanaoana kila siku, kwa hiyo kazi ipo tu.
Yes.
Vikao vipo tu, na sikuwahi kudhania itakuja kupita Jumamosi sina kazi, afu sijui itakuwaje.
Uko home tu. Wewe.
Sasa ndio imetokea hivi, ndio yale mawazo ya bwana ulitakiwa uanze kitu fulani. Iti hivi naweza nikafanya kitu kingine ambacho hakihusiani na sanaa na kikaenda. Sababu niliona fungua sasa saluni, sasa saluni mimi mchekeshaji, mtu atakujaje? Nini? Naweza mambo ya saluni na mimi mchekeshaji. Nikaa nafanya vitu kama vitatu vinne, lakini vyenye kuhusu hiyo hiyo. Kwa hiyo labda nifungua Pilipili Production kwa ajili ya video na nini. Umeona, nikafungua hiyo Pilipili Show kwa ajili ya show ya TV, lakini live ya kukutana nini. Nikana Pilipili Events kwa ajili ya maharusi na nini. Kwa hiyo ilipopigwa stop, kazi kama tano zikafariki.
Zote.
Sasa unaona sababu watu hawezi kukusanyika.
Ah! Yeah.
Sasa wanasema shida ni kipimo cha akili.
Okay.
Ndio unaweza kufikiria hivi hichi kinaweza kaenda, Tusifikia bana, inabidi niuze samaki. Sikuwahi kudhania kabisa. Sikuwahi kufikiria, ingawa napenda sana samaki. Yaani mimi moja, hata mke wangu anajua moja kati ya kitu nakipenda sana, napenda sana kula samaki.
Okay.
Yaani hiyo ndo it's my passion, especially kwenye chakula.
Oh, yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo nikasema niuze samaki. Hebu nijaribu, nikaona zinaenda. Nikaona unaweza si ukawa muuza samaki tu. Kwa hiyo nikaona basi nimeanza Pilipili Fresh Fish, na nashukuru watu wameanza kuonyesha kuipokea vizuri na imeanza kutoka poa sana, na karibu kila weekend inaanza kwenda safi, na nashukuru hata baadhi ya wasanii wameanza kuja.
Okay.
Na sasa sisi kama wasanii ndo tumeanza kuona kwa nini Jay-Z anaweza asiperform show hata moja mwaka mzima na bado akawa bado Jay-Z na bado akawa nani na bado hela ikaingia.
Yes. Na bado kwenye Forbes list ikija watu walioingiza pesa nyingi yumo.
Yumo.
Lakini huoni akiperform.
Mimi unajua nilikuwa sielewi inawezekanaje.
Ehe. Ndio hivyo sasa.
Yaani mimi nilikuwa nataka no, nataka kuperform Dodoma, nataka kuperform hapa, nataka kuperform hapa. Yaani hiyo ndio inafanya nakuwa MC Pilipili. Nahitaji event. Kumbe unaweza ukawa na jina afu ukajua namna ya kuliweka vizuri, afu ukawa bilionea. Sasa unaona juzi wamemtaja nani, Kanye West.
Yeah, amekuwa bilionea.
Kwamba amekuwa bilionea, unahesabu show zake. Mimi namuona tu kwenye makanisa tu anafanya.
Ehe.
Unaona ndo anafanya hayo mambo, mbona mimi nafanya zaidi ya hayo? Mbona sasa mara sijui state sijui nini, mara viwanja kumsi, ndio nakuja kuona tulichelewa.
Anauza viatu yule. Kumbe ujanja ndio huu.
Sasa nimejaribu kama nacheza karata hivi.
Okay.
Bwana, hebu naomba kilo 30 zikaja, nikafafa matangazo kidogo. Kilo zikaisha ndani ya siku moja. Sasa hebu ni kuja jaribu, hebu naomba kilo 50 zije. Na mke wangu kitumia na yeye ndo kama MD wa umradi.
Okay.
Tukaleta hizo kilo 50, hizo kilo 50 bila matangazo, bila kuposti Insta, bila kuposti wapi. Zikaisha, na watu kama kina Baraka Da Prince wakatokea kuniunga mkono, mtu kama Danangu Mona Lisa amechukua karibu kilo 5, mtu kama Harmonize umeona kilo 5 za samaki, bana mniletee bana samaki na fresh kabisa, na watu bado wanaweza wakaniita na wakataka samaki.
Okay.
Sio imefungwa na karatasi, lakini imefungwa na ule MC Pilipili. Kwa hiyo mtu ana nyumba yake hapa, hapo nje kuna sehemu wanauza samaki, lakini nawataka wa pilipili.
Okay. Okay.
Kweli wote tumewatoa baharini, lakini hawa wanaenda na brand fulani. Kwa hiyo nikaona mtu kama Shilole alikuwa sahihi, naona basi kila msanii lazima kuna kitu anafanya. Kwa hiyo nasema bwana, hata tutakaporuhusiwa kwamba fanyeni sanaa, sasa nitafanya sanaa, lakini biashara nyingine inaendelea.
Na biashara inaendelea kwa sababu umepata funzo.
Yes, nimepata funzo na nitaongeza tena nyingine tena.
Yes.
Yes, na naenda fresh.
I see. Kwa hiyo sasa hivi ni sawa kabisa tukikuita MC Pilipili aka muuza samaki.
Yeah. Yes, muuza samaki ama muuza mboga. Maana kuku anakuja, kuku anakuja, kitimoto anakuja. Umeona? Yaani mimi nataka naambia Imani, ugali pika wewe, unga I mean mchele pika wewe, mboga tunakuletea sisi.
Okay.
Pilipili fresh fish, muuza mboga.
Yes. Okay.
Natua pale.
I say ni funzo zuri sana na kumbe inawezekana.
Yeah. Kumbe inawezekana.
Kumbe inawezekana.
Yeah, kwa hiyo mimi moja kati ya faida ya corona kwangu mimi imenifundisha biashara, kwa sababu corona isingepita nisingeona.
Okay.
Ya, kwa hiyo nasema shida ni kipimo cha akili, kwamba jambo lolote linalokuja kama tatizo kwako ni kutokana na wewe unavyoliangalia. Ukiliangalia kama tatizo ni tatizo, ukiliangalia kama fursa ni fursa.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi pia nimeshaingia kwenye hata biashara ya kuposti matangazo katika mitandao.
Okay.
It's a very nice thing. Na kitu zamani nilikuwa nafikiri, yes, zamani nilikuwa nafikiri nikifanya hivyo nitaonekana huyu ana issue, huyu ana yeah, lakini ukisikia mtu kama Ronaldo ambaye ana wafuasi wengi, bwana huyu anapewa Insta ya na akiposti ya na yes.
Alafu ni that's easy money kabisa. Watu wanaingiza utajichoresha. Anaposti, analipa. Ni biashara kabisa kwake.
Kwa hiyo tunapoanzia hata na mtu anayeuza samaki, mtu anaweza naye akakwambia bwana posti, anafanya nani nzuri. Kwa hiyo sasa hivi ukimuona mtu ambaye kama leo alinitumia matangazo, mtu ambaye anauza zile
Barakoa zile.
barakoa, anayeuza zile maski zile, watu wote wanaofanya hivyo ni watu ambao kwenye maombi yao hatuwezi kuwasikia, lakini ni mmoja kati ya watu wanaoomba corona iendelee, kwa sababu yeye kwake ina faida. Umeona ya? Kwa hiyo tatizo, yes, yeah.
Ikiisha biashara hamna tena.
Kwa hiyo tatizo linapokuja kwako, ukiliangalia kama tatizo, ni wewe ndio utakufa.
Yes.
Kuna watu tatizo lako kwao ni faida. Kwa hiyo ukiliangalia tu kama nani, unaona hichi ni kitu ambacho kinakutoa.
Okay. I see. Kwa hiyo hey, dalili za nyinyi kurudi ukumbini bado.
Alo. Yani bwana, mimi nakwambia na marafiki zangu stress ni nzito, stress ni nzito.
Hebu niambie situation wenzio.
Rafiki yangu Garabi, rafiki yangu MC Luvanda, kuna rafiki yangu mmoja tu MC Mwangata, rafiki yangu MC Peti.
Yeah. Okay.
Mpaka nasema jamani, hebu tukae kikao tunafanya nini? Maana Kuna watu wameingia mikopo, kuna watu wameingia, kuna michezo ile ya kama vikoba ile, lakini kama mnafanya michezo mnapeana mwisho wa mwezi labda laki laki, labda nani nani, mwisho wa mwezi mnapeana.
Yeah. Mm.
Watu wameingia zile, na mtu kitu ambacho alikuwa amekiweka kipekee kilikuwa ni hicho. Na ukiangalia katika tasnia zote wengine wamerudi katika namna. Namshukuru Mheshimiwa Rais anaendelea kutangaza kwa bwana, kama hata mama yetu Ummy Mwalimu asema bwana, sasa hivi tuangalie namna tunavyoweza maisha yaendelee, uifanye kazi yako, lakini tuangalie namna gani tutaishi nao.
Mm. Okay.
Lakini bado wakati hiyo imeenda vizuri, kasoro tasnia mbili ambazo zimenigusa kwa ukaribu.
Mm.
Kwanza hiyo ya UMC na sherehe, lakini nilikuwa nimejipanga kwamba kama UMC na sherehe hautaenda vizuri mwaka huu, nilikuwa nafungua Pilipili Academy kama chuo cha kufundisha wote wanaotaka UMC na wote wanaotaka kuwa ma stand up comedian wazuri.
Mm. Aha. Mm. Okay.
Kwa sababu kwenye watu wote wanaofanya comedy sasa hivi watano wanne nimewafundisha mimi au wameniangalia au mimi.
Mm.
Kwa nitaka niwe na darasa zuri, lakini pia watu wanaotaka kuwa MC na wenyewe pia niwafungulie chuo kwenye Pilipili Academy. Nikawa na nafasi nzuri, nimeongea na Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mavunde, nimeongea na ndugu zangu wa VETA, imeenda vizuri, lakini walimu hatuwezi tena kurudi kufanya.
Mm.
Kwa hiyo walimu wengi hali ni mbaya. Lakini pia watu washereheshaji wengi hali ni mbaya. Kwa hiyo hata nilivyosema okay, anyway basi nani UMC haiwezekani, basi niende kwenye walimu, walimu na wenyewe hamruhusiwi kufundisha wala kusanya. Sasa niende wapi? Kwa sababu mimi ndio niko kwenye sehemu ya kufa.
Umepigwa kote wewe.
Nimepigwa kote.
Mm.
Sasa serikali yetu ni sikivu, na ndio maana mimi nipenda kumuomba Mheshimiwa Rais kwa niaba ya MC, kwa niaba ya walimu, tupewe utaratibu fulani wa kufanya kazi zetu, hata tuzifanye hata kama kwa udogo, lakini kwa utaratibu fulani wa masharti fulani ya kufanya, kama vile ambavyo mtu wa bodaboda anaendelea na kazi yake, lakini kwa utaratibu fulani.
Yeah. Mm. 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 Okay.
Madereva wa daladala wanaendelea na kazi zao, lakini kwa ule mfumo wa level 6 na nini, lakini sisi ndo hatutakiwi. Lakini sasa ukiingia kwenye daladala watu wanajaa kama wanavyojaa kwenye sherehe.
Mm. Okay.
Bora tuambie bwana, kwenye sherehe mtu mmoja akae hapa, mwingine akae hapa, au meza moja wakae watu watatu.
Mm. Okay.
Ili sisi tupate angalau, achana na hizo milioni, watoto 300,000, kwa sababu sisi tunafanya sherehe na sisi wengine tupo kwenye tunalipa kodi.
Mm, kweli.
Umeona? Kama sasa hivi mimi hata maelezo yangu kwenye inapokuja kwenye swala la TRA na Jumauma, hata juzi nilikuwa natakiwa nipeleke kwamba mwaka huu nitalipaje, nitalipaje sasa kwenye baada ya miezi mitatu tutakuwa na hela nitakuwa nipeleke, na miezi mitatu ndio corona imeninyoosha.
Mm. Mm. Hakuna kazi, yeah.
Kwa hiyo najua serikali yetu ni sikivu, itaangalia namna gani sisi walimu na lakini pia sisi kama washereheshaji na watu wa sherehe tutarudi.
Okay. Mhm.
Yep.
Ah, kwa kweli.
Yeah.
Lakini naamini wanasema bwana, kila lenye mwanzo lazima lina mwisho pia, au sio? Sidhani kama haya ndio yatakuwa maisha yetu.
Kabisa. Ya kabisa kabisa.
Naamini kwamba kuna suluhu litakuja na tutaendelea na maisha, kwa sababu ameshawahi kutokea majanga mengine makubwa kama Spain, Spanish flu ambayo na yenyewe ilikuwa hivi, watu walivaa barakoa sana baada ya vita vikuu vya kwanza vya dunia.
Yeah. Na yamepita. Ya, lakini baadaye akaendelea vizuri.
Yeah, lakini mambo yakaenda vizuri.
Yeah. Bwana iende vizuri ase. Bwana MC wanapata mimi kati ya watu ambao wanafanya maombi corona iondoke hata kama wenyewe hawajaguswa ma MC.
Yeah. Kweli.
Ndugu yangu Garabii anavaa miwani, ndugu yangu MC Ruvanda anavaa miwani. Yaani wale kwenye maombi anavaa hadi miwani kabisa. Baba tuangalie baba. Baba wewe ndio ulinipa mic baba. Sasa ndugu yangu Garabii ndio kila kwamba naweka na kitambi kidogo anatoa miwani anafuta futa baba. Garabii gara wo. Emidi gara back vocal baba wa majeshi anakuwa anaomba kwa sababu kaka corona imemfanyia nini? Haipendi corona.
Yeah, of course.
Ah, yani mtu kama Garabii kuambia corona miwani inaanguka.
Mm. Kwa kweli ni bad news, bad news.
Ya, lakini najua serikali yetu ni sikivu, itatuandalia utaratibu mzuri, tutaifanya kazi vyema kabisa na baadaye tutaendelea vizuri.
Yeah. Mm. Well, MC Pilipili, tushaizungumza na umeshawahi kuhojiwa na watu wengi tu.
Yeah. Okay.
Naamini kwamba watu wengi wanajua ulikoanzia,
Yeah.
uliingiaje kwenye uchekeshaji. Mimi nikupe tu kisa ambacho nilikufahamu wewe, nadhani ilikuwa ni kwenye 2013 ama 16 hivi.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni Golden Tulip.
Yeah, Golden Tulip, yes.
Golden Tulip.
Yes.
Kipindi kile amekuja Eric Omondi.
Eric Omondi, yeah.
Nilikuwa sijawahi kukusikia sehemu yoyote. Ukapanda pale, nilicheka.
Yeah.
Unajua nilicheka mpaka ile tafsiri ama ile sentence wanasema kwamba mpaka mbavu zikauma. Kweli mbavu ziliuma siku hiyo.
Sawa sawa.
Kwa sababu of course kila joke uliyoipiga pale ilikuwa inachekesha, lakini kuna moja uliipiga ile ya kwenda mtu ambaye hajawahi panda ndege.
Yeah. Ndege. Ndo mara ya kwanza.
Zile mbwembwe ambazo anazozipiga akiwa mle.
Ilikuwa kali sana. Yeah.
Nikasema I see. Hii ndio stand up comedy.
Stand up comedy.
Nilicheka sana.
Yeah.
Na ukaja ukazungumza kusema kwamba ile ndio ilikuwa ni kama vile underground MC ama msanii kapata show labda kwa Diamond aoneshe uwezo wake.
Yeah. Yeah. Ndiyo.
Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza umepata stage kubwa kama hiyo da.
Sasa, yeah. Stage kubwa. Yes, ilikuwa yani ile mimi kwangu ndio show ya tuseme my lifetime show.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa nimeanza kutoka Dodoma na kuja nafanya, nimeshaamua kuhamia Dar es Salaam, nafanya kwenye hizi ndogo ndogo za Evans Bukuku na nini. Kwa hiyo baadaye asema bwana tuna show tunaandaa na tunataka uwepo.
Okay.
So wakati wanamwambia Eric Omondi anakuja, na mimi nilikuwa nawaona nawasikiza na nini. Na nikaitwa na dada mmoja kwa mdogo wake na marehemu Ruge, alikuwa mmoja wa waandaaji.
Okay.
Kaniambia bwana, tunataka uwepo kwenye show. Nakumbuka kawaida sasa ilikuwa ukienda, ilikuwa mara nyingi kukiwa kuna show kubwa ambayo watu wanaandaa, wanakuchukua msanii wanakuambia sisi ndo tunakusaidia wewe uonekane.
Yeah.
So mimi nilitaka kuweka ile respect kwamba tuweke kwamba mimi nakuja kufanya kazi. Kwa kanipa bwana masharti, utakiwa labda kuja comedy, utakuwa kufanya hichi, utakuwa kuchukua ni very serious.
Yeah.
Mimi bwana ningetaka mnipe kiasi hichi. Wakanipa. Nikaenda Zanzibar nikakaa siku 3. Nilienda ninaandika comedy, nikimaliza kuandika nalala kwanza. Nikiamka na rehearse na jirekodi, nikirekodi jirekodi nasikiliza nalala tena. Nilifanya mazoezi hayo siku 3, alafu nikarudi. Nilivyorudi wakati show inakaribia kuanza, nakumbuka Golden Tulip, moyo wangu ulikuwa unaenda mbio sana.
Yes. Ulikuwa nervous.
Yes, nilikuwa nervous sana. Marehemu Ruge akaniambia, Pilipili wewe, alikuja wakachukua meza pale ya Clouds, akasema hii show sababu naye kwa moja kati ya waandaji, sasa tumeandaa kwa ajili yako. Hii ndio nafasi yako wewe kuonekana. Sasa mimi niko na Eric Omondi ambaye nilikuwa namuona, Fred Omondi na wengineo ndio ambao nilikuwa nawaona, nasema nitafanya nini. Kwa hiyo nikaanza kupick zile best best zangu. Tulipofika pale, Evans Bukuku ambaye alikuwa ndo MC, aliniita mimi kama mtu wa kawaida.
Yes.
Unajua mimi wakati nimepanda pale mbele, nimeanza kuflow, watu wanakuja kunitunza. Naangalia hivi naona kina Mare Mengi, naona kina nani, watu wakubwa. Na ni kwenye show nilikuwepo, nilikuja na mama yangu mzazi. Umeona, alikuwepo mama yangu, alikuwepo kaka yangu anaitwa Christopher, alikuja mdogo wangu anaitwa Thomas, familia yangu yote walikuja pale, kitu ambacho kwa hakijai kutokea hata wenyewe maisha na hata kuzania. Ndio maana nikakwambia na ni kitu ambacho hata marehemu baba yangu, ndio maana mimi hata mara nyingi vitatu zipo ambazo ninalia, lakini moja hapo nililia kwa ajili yake, kwa sababu nilikuwa nawishi sana maisha nayoishi sasa, marehemu baba yangu angekuwepo.
Okay.
Kwa sababu niliwishi sana siku angeniona. Kwa hiyo familia yangu ilikuwepo pale niona. Nilipopanda, nilipoanza kutiririka komedi ya kwanza, komedi ya pili, komedi ya tatu, Eric Omondi anasema yani ulinivuruga. Joke zangu zote zikapotea. Nikamfuata Evans nikasema, bro, kwa nini umempandisha huyu mkali? Kwa nini huyu alitakiwa apande baada ya mimi?
Yes, kweli.
Huyu anavyompandisha unaua mimi. Akamwambia huyu ni upcoming. Akasema, upcoming gani bwana? Upcoming gani anafunika hivyo? Kwa hiyo ile ilimuua kabisa Eric Omondi.
I say.
Sasa kuja kupanda, anaweza kana anaendelea kufanya show hivyo watu wanaondoka. Ya, hata ikaja kutokea alipokuja nani Anna Kansiime pia.
Yeah.
Nikuja kufanya nilivyotangulia mimi na mimi nilikuwa najua watu wanakuja. Sababu moja kati ya kitu kilikuwa kinaniumiza sana, nilipokuwa Dodoma nilikuwa naamini nina kipaji. Nilikuwa najua nina kipaji. Nilipopata nafasi ya kuja Dar es Salaam, nilisema nitapata wapi kukusanya watu hata watano hata sita wakae, alafu kipaji changu kionekane.
Umeona eh? Kwa hiyo nilivyoona pale wapo watu wengi na vyombo vya habari vingi, nilisema hapa ndio muda. Pamoja na kutengeneza hela, lakini kwanza stage ya kwanza kipaji changu kionekane. Kwamba watu wote wanaofika pale ukaona ya huyu anacho. Huyu anacho na TV ya nani moja kitu kimoja kwa TV1 kimeshaondoka sasa.
Okay. Yeah.
Wenyewe pia alikuwepo na ndio ilikuwa na nia kwanza sema huyu tutamchukua. Kwa hiyo ilikuwa ni show yangu moja ambayo yani siwezi kuisahau.
Ilikuwa ya kihistoria sababu uzuri na show unayosema nilikuwepo na ni miongoni mwa show chache sana za stand up comedy ambazo ndio nilikuwa nimeanza kuzizoea na mimi kuingia na kuona.
Yani kabisa. Yeah. Yes, ni kweli za comedy. Yeah. Yeah.
Na nilikuwa na mke wangu siku hiyo.
Wow, mlicheka sana.
Tulicheka. Tulicheka. Watu walicheka.
Na baadaye tuje kuweka YouTube, ikaja kuchukuliwa kwenye magari, ikaanza kusambaa kwenye mabasi.
Mzee uliua.
Unakuta mabasi yanaenda Ndenjela imewekwa, mabasi yanaenda Bukoba, yanaenda wapi. Kwa mara ya kwanza mtu anaongea amevaa suti, watu wanacheka.
Yeah. Yes.
Kwa sababu ndio ilikuwa nini, ndio mapinduzi ya kwanza. Kabla ilikuwa utavaa kitambi, utavaa wigi, utavaa nini. Sasa mtu anavaa tu suti, yuko smart, anaongea kuhusu maisha yetu ya kila siku na watu wanacheka kutumia vitu vyetu sisi.
Okay.
Umeona, na watu wanacheka wanafurahi, na ilianza kuwapa watu moyo na namna nyingine.
Okay.
Yes, yeah.
Yeah. Sawa sawa. Mgeni wangu ni MC Pilipili Emmanuel Mathias aka Muuza Samaki au Muuza Mboga, au sio?
Ni kweli. Muuza mboga, yeah.
Ni cheo ambacho amekipata sasa hivi kutokana na biashara anayoifanya.
Yeah.
Kuna mengi sana ambayo tutazungumza katika sehemu ya pili. Tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea utafahamu kwa nini aliacha ualimu kuingia kwenye uchekeshaji kwa kifupi, na safari yake ya mpaka kuwa mchekeshaji huyu maarufu leo hii. Endelea kuwa hapo.